Inaonekana njia ya pembeni saa 4:17 usiku, upepo mkali, mbwa wanabweka wakisikika kwa mbali. Amani anaendesha polepole, anaonekana mwenye mawazo mengi, akijisemea maisha yamekuwa mazito, kodi, deni na bado sina mwelekeo. Ghafla taa ya bodaboda inamulika kitu barabarani, breki zinapiga kelele. Amani anajiuliza, hii ni nini tena? Anashtuka. Ni begi jeusi lililochafuliwa na matope na tone za damu pembeni. Anasita, upepo unapuliza kwa nguvu isiyo ya kawaida. Ni sauti ya mbali ya kike ya chini sana inasikika, usiliguse! Amani anaangalia pande zote, hakuna kitu. Anachukua begi. Katika chumba cha Amani saa 4:45 usiku, chumba kidogo chenye taa hafifu. Amani anaweka begi mezani, mikono yake ikitetemeka. Anafungua zipu polepole, ndani kuna mafungu ya pesa. Amani kwa sauti ya chini anajisemea, haiwezekani. Anacheka kwa mshangao, lakini ghafla anaona kitu kingine ndani. Ni ilizi ndogo yenye alama ya ajabu, imefungwa na uzi wenye rangi nyekundu. Anapoishika taa inazimika ghafla, kioo kinapasuka ukutani. Amani anaanguka chini kwa hofu kubwa. Taa inawaka tena, ni ilizi zipo mkononi mwake. Katika chumba cha nje linaonekana gari jeusi limesimama mbali kidogo na nyumba hiyo. Ndani yake yumo Rashidi, uso wake unaonekana nusu gizani. Rashidi anajisemea, amelichukua. Pembeni yake yupo kijana mdogo Zuberi, kwa uoga anamwambia Rashidi, tumuue sasa. Rashidi akicheka taratibu, hapana, ngoja hofu imle kwanza. Ni asubuhi katika kituo cha bodaboda. Amani anaonekana na uchovu mwingi. Anafika Juma. Juma anamuuliza, mbona sura yako kama umeona mzimu? Amani anasita, kisha anamuonyesha begi. Juma macho yanamtoka, wewe ni tajiri sasa. Lakini anapoishika ilizi anavuta mkono haraka. Juma, hizi si pesa za kawaida. Amani, unamaanisha nini? Juma anamuuliza, naweza kukutafutia mnunuzi wa hizi pesa haraka kabla mwenyewe hajazidai. Katika mazingira ya hospitali ya serikali, anaonekana Salma akimhudumia mgonjwa aliyejeruhiwa na risasi. Mgonjwa akikoroma, begi lirudisheni, laana. Salma anamuuliza, ni begi gani tena hilo? Mgonjwa anafungua macho ghafla. Neema, mashine ya moyo inalia, flatline. Salma anasimama akitetemeka. Katika chumba cha Neema, Neema anaonekana akiota ndoto, moto unawaka, mama yake katika ndoto, ilizi ile isirudi mikononi mwao. Neema anaamka kwa mshtuko, simu yake inaita, ni Salma. Salma, Neema, kuna mtu ametaja jina lako kabla hajafa. Neema anaganda. Katika kituo cha polisi, Inspekta Danieli anaangalia picha za tukio la ujambazi wa siku iliyopita. Askari, bosi, pesa milioni 200 zimepotea. Danieli anatazama picha ya begi kwenye CCTV. Ananong'ona, aliyelishikilia hilo begi yupo kwenye matatizo makubwa. Ni usiku katika chumba cha Amani. Amani yuko peke yake, ilizi iko mezani. Ghafla upepo mkali ndani ya chumba, mlango unajifungua, sauti ya kike inasikika, warudishie, warudishie. Amani anapiga kelele, nani huko? Kimvuli kinapita ukutani, simu yake inaita, namba isiyojulikana. Sauti nzito kwenye simu, tunalijua begi, tunaijua nyumba yako, saa 6 usiku uje peke yako. Simu inakata, mazingira ya nje yakiwa na giza totoro. Zuberi anaonekana akitazama nyumba ya Amani kwa mbali, anaonekana mwenye mashaka. Zuberi akijisemea huyu hana hatia, lakini nyuma yake Rashidi anatokea kimya kimya. Rashidi akisema huruma ndiyo inaua watu. Saa 6 usiku Amani anatoka na begi mkononi, anatembea kuelekea nalo gizani.
Inaonyesha mtu anamlenga kwa bunduki juu ya paa. Trigger inabonyezwa kidogo, risasi inalia, sauti ya mwanamke inasikika, umechelewa. Na huu ndio mwisho wa episodi ya kwanza ya Kivuli cha Mji wa Giza. Simulizi hii imeandikwa na Heri Mfuru na kusimuliwa nami Fausta Sanga. Usisahau ku-Like, ku-Comment, lakini pia ku-Subscribe chaneli hii ya Mfuru TV kwa ajili ya episode inayofuata. Tutafahamu kiundani zaidi, je, Amani aliuawa au hakuuawa na kipi kitakachoenda kutokea kwake. Episode ya pili itakuja na majibu ya haya yote, maswali yenu yote.